Mimi kutaka kula kuku mzima na nini mambo fulani hivi. Mimi tunaenda taratibu, tuendelee wote kwa pamoja. Sio niendelee mimi peke yangu, ndugu zangu mmebaki nyuma. CCM oye! Haya, na mimi nikaahidi pale milioni 2 Mwakibete, nimeleta sijaleta. Sasa sio kiongozi anakuja analalamika mwanzo mwisho. Sisi wananchi tuna changamoto, tunalalamika. Na wewe kiongozi unalalamika. Sasa wewe utatusaidia nini ndugu yangu? CCM oye! Lakini hatukuishia hapo. Tukisema tutaboresha miundombinu ya elimu tunamaanisha tumeenda shule ya msingi Ivumwe, tukaambiwa pale changamoto. Sisi ni watu wa kusikiliza changamoto na kuzifanyia kazi. CCM oye! Tukapeleka pale tenki la maji, tukapeleka pale mifuko 100 wafanye ukarabati. CCM oye! Tunataka watoto wetu Mwakibete wakae sehemu nzuri, wasome vizuri. Sasa kiongozi, sio unaambiwa hapa tuna shida ya madawati, unaanza komaa kamanda. Hakuna cha kukomaa. Tunataka ulete mchango. CCM oye! CCM oye! Huwezi kuwa unatuambia sisi komaa kamanda, we mbona usikomae? We mbona usikomae? Au kwa nini tusikomae wote? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunachagua kiongozi na sio mlalamishi. Tunachagua kiongozi na sio mlalamishi. Kiongozi wetu Magufuli anazo hoja. Na mimi sehemu nyingine niliwaambia kimsingi nafasi ya urais imejaa. Katika uhalisia nafasi ya urais imejaa. Yaani hao wengine hata huyo atakayetiki upande wao sijui yuko wapi. Hata hapa uwanjani hayupo. Kwa sababu gani? Hatupigi kura kuchagua mtu kwa kumuonea huruma. Hatupigi kura kwa sababu mtu kajilalamisha. Na sisi Mbeya tumeshafanya makosa huko nyuma kwa kufikiri oh, tuna hasira na huyu alizungumza namna fulani akafanya vile. Si tumeona jamani? Kwani malalamiko baada ya miaka 10 yamekuisha? Sasa miaka 10 mtu unalalama tu, utafanya kazi saa ngapi? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema tutaboresha miundombinu ya elimu tunamaanisha kama kipindi hiki hatukuwa wabunge na tumefanya kazi na nyie, je, tukiwa CCM oye! Niwakumbushe tu ndugu zangu, niwakumbushe kipindi hiki cha kuomba kura, sisi sote tutakuja kwenu, lakini mkumbuke jambo moja: uliyekata naye kuni ndiye unayeota naye moto. Uliyekata naye kuni ndiye unayeota naye moto. Sasa asije mtu anataka kuhemea moto ambao wenzie ndio walikata kuni. CCM oye! CCM oye! Ameeleza hapa Mheshimiwa Diwani kwenye hilo eneo la elimu uhitaji wa kujenga shule ya msingi. Mimi naamini sisi wana Mwakibete tukishirikiana kwa pamoja tunao uwezo wa kujenga shule hiyo. Na tuleteeni Mwampiki tuje tushirikiane pamoja kujenga shule hiyo. Usichague kiongozi ambaye kila wakati atakwambia tunaisubiri serikali ije. Ha, serikali kasungura kadogo, watu wote wanagawana. Wewe hujiongezi? Sisi kina mama, ukishaona mshahara wa baba hautoshelezi msosi nyumbani, unaanza kuuza mchicha, unapika maandazi, unajiongeza. Sio unabaki nyumbani unalalama, oh jana tumelala njaa. Mwanamke una mikono miwili unalala njaa? Haiwezekani. Sasa sisi wana Mwakibete tucheleweshwe kujenga shule kwa sababu kuna mtu anasubiria halmashauri ije ijenge. Kwani sisi wana Mwakibete tunalala njaa? Kama hatulali njaa na Mungu ametupa uzao, Watoto wetu na tunataka wasome vizuri, waje kuwa viongozi wazuri, tutamsubiri mtu wakati watoto tunaotaka kusoma ni wa kwetu sie? Tuleteeni Mwampiki tushirikiane naye kujenga hiyo shule. CCM oye! CCM oye! Na hapa nafahamu wako wengine huenda wanatoka kata zingine, tusaidieni huku kote tupate madiwani wa CCM. Tukiwa na halmashauri ya CCM mambo yatakimbizwa hapa Mbeya Jiji. CCM oye! Mbunge mwenyewe anakuwa diwani. Hebu pata picha, pata picha. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema tumejipanga tuko sawa sawa. Kwa hiyo hayo nilikuwa naeleza yale ambayo tushafanya kidogo kwa ufupi. Nieleze mipango yetu ya baadaye. Hata hiyo siwezi kumaliza yote jamani, si mnajua tena? Siwezi kumaliza yote, nataja kwa mifano, maana hapa Mwakibete tutarudi tena. Sasa kwenye ile shule yetu ya sekondari katika mwaka, maana miaka 5 unajua mingi. Ukisema miaka 5 kujenga shule unaweza ukaeleweka, lakini kujenga madarasa mawili unataka kuchukua miaka 5? Haiwezekani. Kwa hiyo haya ninayotaka kuyasema sasa ni ya mwaka mmoja. Yaani hii ukituchagua tu sisi, wewe subiri mpaka Juni mwakani uone kazi. CCM oye! Shule ya sekondari Mwakibete milioni 15 zimetengwa kwa ajili ya kumalizia madarasa mawili pale. CCM oye! Shule ya sekondari Mwakibete zimetengwa milioni 28.5 kwa ajili ya kujenga madarasa mengine, kwa sababu katika hii shule yetu ya Mwakibete, Uhuru na Ivumwe watoto wanafaulu wengi, na tunataka wakienda pale wakakae sehemu nzuri, wasibanane madarasani. CCM oye! Kwa hiyo hayo mtatuuliza, mkichagua Magufuli moja, mkachagua mbunge wa CCM mbili, ambaye ndio mimi hapa, CCM oye! Mkachagua na Mwampiki, mambo yananyooka. Mwakibete oye! Ndugu zangu, tumeelezana hapa kuhusu uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, na ndugu yetu diwani ameeleza hapa. Mimi naamini atapewa kura. Eti wangapi watamchagua Mwampiki? Hapa naona kuna mikono hainyooki kwenye ngazi yote. Sasa sielewi kama wote hapa ni nani au watakaomchagua Mwampiki, mikono juu namna hii. Sasa tuleteni Mwampiki akafuatilie haya anayoyazungumza, akafuatilie haya anayoyazungumza kuhusu uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Pia tumeshaanza kufanya kazi. Halmashauri, ninyi ni mashahidi, inafanya kazi nzuri ya kuleta mikopo zile 10% kwa ajili ya vijana 4 na wanawake 4 na watu wenye ulemavu 2. Lakini sasa mimi ninayeomba ridhaa kwenu lazima nijiongeze. Kwani sisi kundi zima hapa tutasubiri za halmashauri zitatutosha? CCM oye! Mmemsikia hapa mheshimiwa mgombea wa udiwani akisema mpaka sasa vimeshahudumiwa vikundi 7. Hapa Mwakibete tuna vikundi kibao, sio 7 tu. Tunatamani vijana wawezeshwe, wafanye kazi vizuri, wawe na uchumi mzuri, wapate maendeleo. Sasa wakipata maendeleo, hata tunaposema tutashirikiana kujenga shule itakuwa ni rahisi. Lakini ndugu zangu, tumeshaanza. Kuna bajaji zishafika huku Mwakibete, kuna bodaboda zishafika huku Mwakibete, vikundi vya kina mama vinapata mikopo huku Mwakibete, vikundi vya kina kaka vinapata mikopo huku Mwakibete, vikundi vya kina dada vinapata mikopo huku Mwakibete. Jamani, sisi Mwakibete tunataka nini? CCM oye! Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema tumejipanga, tumejipanga hasa. Na leo nimewasomea mifano tu kwenye hii ilani ya CCM, lakini yako mambo mengi kuhusu uwezeshaji kiuchumi, maji, umeme, sijui kitu gani, kila kitu kiko humu. Hivi nimevitaja vile ambavyo ni vya kwetu hapa Mwakibete.
CCM oye! Lakini tunafahamu katika mwaka huu ambao nimesema mpaka Juni mwakani, ziko kaya ambazo hapo Mwakibete pamoja na kujitahidi sana kufanya kazi kwa bidii, lakini bado tunazo kaya maskini ambazo zinahitaji msaada wa serikali. Katika mwaka huu ambao tunauendea, mkituchagua mimi Mwampiki na Magufuli wetu, muwe na uhakika kaya zenye uhitaji wa mfuko wa TASAF utafikiwa. Utafikiwa mwana Mwakibete ambaye una uhitaji wa TASAF. CCM oye! Na imetengwa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa mimi nasema uniletee Mwampiki kwa sababu mimi si ndio nitakuwa nafanya naye kazi. CCM oye! Sasa si mnajua mimi nikishaahidi jambo lazima lifanyike. Sisi CCM sio watu wa maneno. Sisi CCM ni watu wa kazi. Ila hiki kipindi cha kampeni inabidi tuje tuzungumze nanyi ili mtuelewe. Lakini hata hivyo naamini mshatuelewa. Wangapi watanipa kura mimi mwenyewe? CCM oye! Asanteni sana. Lakini sasa nimalizie, maana mwenyekiti wetu anatuambia tufanye mikutano ya kisayansi, tusimalize saa 12. Nimalizie kwa kusema hivi, ndugu zangu, sisi ambao tunatafuta ridhaa ya kuongoza lazima tufahamu CCM ndio iliyoko madarakani tangu uhuru mpaka sasa, na CCM haina mpango wa kumpisha mtu wala chama. CCM oye! CCM haina mpango wa kumpisha mtu wala chama. Na nasema hivyo kwa sababu hivyo vyama vingine vina vioja, sisi tuna hoja. Tukisema hivi Magufuli ataongoza nchi hii kwa miaka 5 ijayo, tunafanya uchaguzi na sisi Watanzania ni waelewa. Tofauti kati ya mtendaji na mvurugaji tunaijua. Ama hatujui wana Mwakibete? Tutachagua kiongozi mtendaji, sio mvurugaji. Na kiongozi mtendaji ni Magufuli, wengine wote wavurugaji. Ukitaka kujua nani ni mvurugaji, msikilize anasema nini, mipango yake ikoje. Kiongozi ambaye sisi wote tumesimama hapa, tuna shida, tuna changamoto hii na ile, alafu mtu anatuambia patachimbika. Hivi pakichimbika hapa tungeonana? Tungeonana? Maana yake wengine wangekuwa kwenye shimo, si ndio pamechimbika sasa. Sasa wewe mwana Mwakibete mwenzangu, jiulize, mtu anaposema patachimbika hapa, mimi nataka kuuliza, wakishachimbika utaingia wewe kwenye shimo au unataka kuingiza wafuasi wako? Unapotaka kuchimba, unataka aingie nani kwenye hilo shimo? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tusidanganyike. Tusidanganyike. Saa ya kutumbukia kwenye shimo lililochimbika unaweza ukavunja mguu. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo utajua tofauti kati ya kiongozi anayewapenda wananchi wake, anawaeleza nini atawafanyia, anawaeleza nini atashirikiana nao katika kutatua changamoto zinazowakabili. Hawatishi wananchi wake, hawaambii wananchi wake itamwagika damu. Unataka imwagike ya nani? Mbona usiimwage yako? Unataka damu ya nani ndio imwagike? Mbona usiseme nitamwaga damu? Unasema damu itamwagika ya nani? Na kama kiongozi, kwa sababu kiongozi huwa unatangulia mbele, kwa nini wewe uliyetangulia mbele usimwage yako, sisi wafuasi wako tuione ya kwako kwanza? Unataka za kwetu sisi huku wapiga kura zimwagike, ya kwako umeitunza kwenye gari, haiwezekani. CCM oye! Sisi wote hapa ni mashahidi. Watu huwa tunahudhuria misiba jamani, na ukifiwa unalia kweli. Kwa nini? Kwa sababu una uchungu moyoni, ndugu amefanya nini? Amekutoka. Hivi wale tunaendaga msibani, mtu angesema jamani, naona wewe umelia sana wewe, mimi naona tukuzike na marehemu. Kuna mtu angekubali? Kuna mtu angekubali?
Sasa huyo anayetaka kumwaga damu ya mwenzie amwage yeye yake, tumzike, tuendelee na maendeleo. CCM oye! Hatutamwaga damu Mbeya, haitamwagika damu Mbeya. Sisi wana Mbeya tunataka maendeleo, tunataka kuishi vizuri, sio kuishi kaburini. Kaburini hakuna maisha, sio kuishi kwenye shimo baada ya mahali kuchimbika. CCM oye! Asikudanganye mtu, twende sijui kwenye maandamano, sijui nani kafanyaje. Mwambie hivi, mimi nataka kuchagua kiongozi, sio mlalamishi. Na kwa sababu nataka kuchagua kiongozi, niambie tofauti yako. Kama amekuja hapa mgombea ubunge, mwambie hivi, hapa Tulia alipokuja alisema 1 2 3. Wewe nieleze utafanya kipi Mwakibete? Moja. La pili, nieleze umeshafanya nini Mwakibete mpaka sasa. Tusisikilize maneno ya watu ambao wanataka watupeleke sisi kwenye shimo walilochimba, alafu wao wamekaa pembeni wanasema tumbukia wewe. Achimbe yeye shimo atumbukie, tumfukie, tupite pakiwa tambarare. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, wamenieleza hapa Mheshimiwa Diwani, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuhusu changamoto ambazo kuna maeneo ambayo umeme haujafikiwa, lakini pia kuna changamoto kuhusu maji. Mheshimiwa Diwani ameisema sana. Niwaambie ndugu zangu, kama mnasema mlishamuita huyo mtu sijui mara ngapi huko eneo hata hajawahi kufika, nichagulieni Mwampiki, nichagueni mimi kama mbunge, nichagueni Magufuli, tuje tutatue pamoja hizo changamoto. CCM oye! Na nasema hivi kwa sababu yeye mwenyewe hapa amesimama ameeleza changamoto iliyopo ya kuchagua diwani sijui chama gani, rais chama kingine, mbunge chama kingine. Usichanganye mambo. Kuna mambo huwa hayachanganyiki. Unaweza ukachanganya mafuta na maji, hata ungekesha hayachanganyiki. CCM oye! Hata ungekesha hayachanganyiki. Sasa hata mimi naomba msinichanganyie mambo yale niliyoahidi, mwanze kusema mbunge tulikupa, ni Mwampiki ndo hatujampa. Atakayekuwepo huko atashindwa kuniita mimi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, niwaombe sana, kura kwanza kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili yale niliyoyataja humu kwa mifano yakafanywe kazi. Kura inayofuata ni ya Tulia ambayo ndio naongea hapa, ili yale yote tuliyosema tukayafuatilia. Kura ya tatu kwa Mheshimiwa Mwampiki, ili tuwe tunakumbushana, bwana, nakumbuka pale kwenye mkutano tuliahidi 1 2 3. Huyo mwingine tumemwalika hapo? Hapana, hatujaahidi naye. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, msisahau siku ya tarehe 28 mwezi wa 10. Na pia niwaombe mtunze vitambulisho, maana kuna watu huko wameshajua wanashindwa, wanaficha vitambulisho vya wake zao, vya waume zao. Lakini Mbeya tumesema hatudanganyiki. Mbeya mjini tuna jambo letu na jambo letu linajulikana. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza, tutaonana.